Unavyokumbuka huko nyuma, mifumo ya mauzo kwenye zao la korosho na mazao mengine yalikuwa ni swala la kulaza sanduku. Hili jambo lilileta kadhia kubwa sana wakati Mheshimiwa Waziri anasema tunabidi tubadilike. Na wewe mwenyewe ni shahidi, siku moja tulikuwa pale Dodoma kwenye mkutano ule wa wadau, alinisimamisha mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu, lakini pia kama mkulima, na napenda ninukuu maneno yafuatayo. Aliniambia, Chipola, wewe ni mkulima, lakini pia ni kiongozi ambaye umeteuliwa kwa nafasi yako ya kuwa mkulima na sio mkulima kanjanja. Naomba nenda kasimamie maelekezo ya serikali. Serikali inasema ni lazima tutoke kwenye mifumo hatarishi twende kwenye mifumo ambayo italeta tija kwa wakulima wetu. Nataka kuanzia sasa habari ya kulaza sanduku iondoke, twende kwenye mifumo ya online ambayo kama mnavyojua kwamba niliunda tume ilikuja huko baada ya wakulima kuanza kulalamika, lakini kama serikali kazi yetu ni kusikiliza malalamiko ya wakulima. Imekuja imepata maoni, maoni yameonyesha kwamba watu wanataka twende kwenye online, na dunia sasa ni ya kidigitali, tunataka twende kwenye online ili watu wajionee wenyewe kile kinachofanywa na mwisho wa siku waweze kufurahia maisha yao kutokana na bei zitakazotokana na kwenye mitandao. Na mfumo tutakaotumia ni wa mfumo wa TMX online. Mimi kwa kweli ni kudhihirishie ndugu mtangazaji, kauli ile ilinipa somo kubwa sana, kwa sababu niliona kwamba Mheshimiwa Waziri ana mapenzi ya dhati na sisi wakulima, lakini kama viongozi. Unajua, unavyokuwa kiongozi unawasimamia wakulima, kama mifumo haiko sawasawa, hata kama hahusiki moja kwa moja, na alibainisha pale kwamba kwenye hili ninyi kama watu wa ushirika hamuhusiki pase, lakini mnabeba lawama kwa sababu mpo kwenye mifumo hiyo. Mimi ile nilichukulia kama ni somo, na nilipotoka pale nilikaa na viongozi wenzangu wa ushirika nikasema ni lazima tushirikiane na serikali kwa sababu jambo hili litatuweka mikono salama. Wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unafahamu jinsi ulivyokuwa unakuja kule shambani kwangu na uzalishaji ulivyokiona, lakini inawezekana kwa mapato yale na jinsi mifumo hii watu walivyokuwa na shaka, kile nilichokuwa nakipata kule ilionekana kulikuwa kinatiliwa mashaka. Lakini nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona kwa msimu huu mapato niliyopata ya uzalishaji wa korosho, lakini hata kwa bei zilizojitokeza siwezi kutamka hapa nilichopata kutokana, kwa sababu sio jambo jema, lakini Mwenyezi Mungu anajua.